Samahani na ninyi watoa usia. Kuna watu wanalipwa kwa ajili ya hiyo. Anakuambia ndoa ni kuvumiliana. Sikiliza, atakusemesha vingine ndo udhaifu alionao kwenye ndoa ya kwake. Wewe hujaolewa na huyo ama hujaoa na yule anayeishi naye. Na ndio maana swala la mausia, sijui mimi ni mpinzani sana hata kupata nafasi kutoa maneno kwenye send off au kwenye harusi. Sio mahali sahihi. Saa hiyo watu wanawaza tayari kuingia kwenye ndoa. Wewe ndio unamwambia ukifika kwenye ndoa sio muda sahihi. Mweleze mtu anapokuwa yuko kwenye utulivu, akili haijachanganyikiwa, amekaa ametulia, huko ndiko kuwekeza vitu. Na kama ni mzazi, mfundishe toka akiwa mtoto. Usibebe kila kitu anachohusiwa. Unaweza ukakaa kwenye kiti chako naangalia hizo audio video za kwako, hazikusaidii kitu. Ni vitu vichache sana vinavyosema kwenye hiyo kona vikawa na uhalisia ndani yake, vichache sana. Oh Yesu, nimeipeleka mahala ambapo ninatamani sasa. Wacha nihitimishe. Hitimisho. Nilidhani tutamaliza siku ya Ijumaa. Namshukuru Mungu tumefika hitimisho. Hitimisho. Mkumbuke Muumba wako sasa kabla hazijaja nyakati mbaya. Sasa mkumbuke Muumba wako. Mfanye Mungu wako kuwa Mungu wako kwa nyakati zote. Usiwe na Mungu wa nyakati fulani. Tuna watu wana Mungu wa nyakati nzuri. Tuna watu wana Mungu wa nyakati za furaha. Tuna watu wana Mungu wa nyakati tu za shida. Tunatamani uwe na Mungu wa nyakati zote. Wakati wa kucheka uwe na Mungu, wakati wa kulia uwe na Mungu. Ni muhimu sana, itakusaidia mno. Lakini pia ni kuongeze kitu kingine. Angalia, kama tumesema mfanye Mungu kuwa Mungu wako kwa nyakati zote, kwa maana nyingine nyakati za mafanikio na nyakati za kufeli, nyakati zote uwe na Mungu ambaye ni Mungu wako. Uwe na Mungu wa nyakati za daraja la chini na Mungu wa nyakati za daraja la juu. Ukiwa mzima ama mgonjwa, Mungu awe ni Mungu wako. Wakati unapita kwenye magomvi ama amani, Mungu awe ni Mungu wako. Yeye abaki kuwa Mungu wako kwenye mahusiano, Mungu wako kwenye mahusiano na ushirika wenu, usiharibiwe na chochote unachokipitia katika maisha ya kwako. Tunza ushirika na mahusiano yako na Mungu bila kujali unapita kwenye mazingira ya namna gani. Tumekuwa na watu wanaomtafuta Mungu wakimuhitaji tu, kwa maana ni watu walio na Mungu wa vitu, sie Mungu alivyo. Kuna mahali utafeli, kuna hatua hutaweza kusogea, kuna mambo huwezi ukafanikiwa. Mtengeneze Mungu, mtegemee Mungu katika nyakati na wakati wote. Mwamini ya kwamba yupo na anaweza na hajawahi kushindwa. Yeye ni Mungu, awe ni Mungu wako na baba yako wa nyakati na majira yote. Mkumbuke Mungu wako sasa, kabla hazijaja nyakati zilizo mbaya ambazo utasema mbona mimi sina furaha duniani. Mungu wa mbinguni akubariki, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuhitimisha somo hili. Tuendelee kuomba Ijumaa, tusubirie kile ambacho Mungu atatupa, kama atatupa kipande kingine ama vinginevyo vyovyote vile, lakini nina uhakika kuna mbegu ambayo Mungu ameiachilia ndani ya moyo wako. Unisikilize ninapohitimisha. Tumekuwa na wasikilizaji wengi wazuri wanaoweza kusikiliza, lakini sio kufanyia kazi alichokisikiliza. Haiwezi kukusaidia. Unaweza ukawa na historia ya kuwa msikilizaji mzuri wa redio hii, lakini kama huna unachokivuna kikakuvusha mahali, kuna wakati hutaona sababu ya kusikiliza redio. Hivi vinavyoachiliwa vifanye kuwa ibada yako, semina yako, darasa lako la kukuvusha mahali fulani. Kama sio leo, kuna majira mengine. Na ndio maana msisitizo wangu siku zote, usisikilize huku na chat, usisikilize huku nafanya vitu vingine, usisikilize wakati uko bize. Unapita tu, ukipita mara moja unasema amen. Ukiulizwa amen kwa ajili ya nini, unasema amenibariki sana. Amekubariki kwa lipi? Huna unachoweza kueleza. No, huo sio usikilizaji mzuri. Kwa hiyo hatutamani kuwa na wasikilizaji wengi waliobaki vile vile. Haitakuwa na faida sana.
Sikiliza, tunatenga muda wetu, tunaacha ratiba zetu, tunakuja hapa toka mapema mpaka saa 7. Si jambo dogo. Mimi sidhani ukalitazama hilo kwa jicho jepesi kwamba tunakuja hapa kama vile tunapoteza muda. No, utumie, beba hiyo thamani ya sadaka yetu ya muda na sadaka yako ya muda, zishikamanishe pamoja. Hicho unachokifanya kifanye kwa kumaanisha, ili kikuvushe mahali ulipokwama. Hakuna kitu ninachojisikia furaha ndani ya moyo ninapokutana na shuhuda za watu waliotenda.